Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Masilini Wafula, nimetokea Saudi Arabia, lakini mimi ni Mkenya.
Tumpokee kwa makofi mazito na vigelegele vikubwa. Sema tena amina kubwa.
Amina.
Nina ushuhuda nne.
Ehe.
Ushuhuda wangu wa kwanza ni kupitia maji ya mfuniko mweupe.
Sawa.
Mimi nilipokuwa Saudia nilituma maji nyumbani, wakamwaga kwenye nyumba yangu.
Ndio.
Roho yangu ilikuwa imekataa kujenga hiyo nyumba, sitaki hata kusikia mambo na nyumba. Lakini walipomwaga maji nilinasa popo watatu.
Ehe.
Na roho ikarudi, nikaanza kujenga nyumba yangu, na sasa nikitoka hapa naenda kwangu.
Unaenda kwako. Hebu nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi. Ongeza tena vigelegele vizito.
Yes.
Ehe.
Ushuhuda wangu wa pili, mimi nilikuwa nimeishi Saudi Arabia kwa miaka 8 bila kurudi nyumbani.
Miaka 8.
Ndiyo. Nilikuwa na kesi. Kwa sababu ya inji kuna vitu zinafanyika, tunaamua kutoka. Nilipotoka nikawa na kesi. Na hiyo kesi, kitu ya kwanza ningedipotiwa ama nifungwe ama nilipe faini. Lakini nilipojiungamanisha na ngome ya Yesu, katika mfungo wa mwezi wa 10, niliambia Yesu, mimi nimezaliwa mwezi wa 10 tarehe 1, naomba huu mfungo unifungulie mambo yangu.
Ndio. Ehe.
Yesu amenitendea.
Ndio.
Nilijipeleka kwa Saudi Minister of Labor nikiwa na maji ya mfuniko mweupe ya kadi ya partnership.
Sawa.
Nilipokuwa hapo nikaspray nikasema, Yesu, najua umenitembelea hapa na niko na wewe. Wacha nikifika katika hiyo ofisi wataniambia yote imekwisha.
Ehe.
Nilipoingia nikakutana na Mwarabu. Mimi mwenyewe sijui kuongea Kiarabu vizuri, lakini aliniambia halas,
Ndio. Maana yake Imeisha.
imeisha.
Yaani anafika tena sema imeisha.
Yeah.
Na wewe ungenyanyuka kwenye kiti chako useme kesi ya magonjwa imeisha, kesi ya maskini imeisha. Ruka juu sema imeisha. Yaani kakutamkia imeisha.
Halas. Sasa ikawa ni process ya mimi kukuja nyumbani.
Ehe.
Kukawa na faini lazima nilipe, na ni pesa mingi sana kwangu mimi siwezi nikalipa. Ilikuwa 45,000 Saudi riyal, which kwa dola ni $15,000. Bosi wangu mwenye ninafanyia kazi akaniambia, we are going to do for you.
Manake dola 50,000.
Yes.
Pesa nyingi sana. Ehe.
Hiyo kesi ilikuja ikaisha kitu 6 jioni. Wakaniuliza tunakukatia ndege, nikawambia ngojea. Ndege yangu nikatie niende Tanzania.
Kona hiyo nalo deni likawa umefutiwa.
Yes. Nikawambia nikatie ndege niende Tanzania. Wakaniuliza wewe ni Mkenya unaenda Tanzania kufanya nini? Nikawambia ninayemwendea ni yule ambaye amenitendea hapa.
Wewe chapa tena makofi. Ongeza kigelegele. Sema amina nyingine nzito.
Kweli Yesu amenitendea. Nimefika, nimepokelewa, hata sijalipa hela ya lodging. Nimekaa kwa marafiki, nimefurahia. Amen.
Na uko huru kabisa.
Na niko huru kabisa.
Sawa.
Ushuhuda wangu wa tatu, mimi nilikuwa na mchumba. Mwezi wa 5 alinihepa tu, sikujua vile alienda.
Akawa ameondoka.
Akaondoka, ameondoka. Alienda kwao. Wazazi wao walikuwa wamenikataa. Lakini kupitia ngome ya Yesu mwezi wa 10, kitu kikaniambia si umtumie message because alikuwa amekupigia simu.
hapa
Yaani tulipomaliza kufunga hiyo kitu ikawa inanisukuma, nikifanya kazi siwezi.
Sawa.
Nikimpigia, nikamwandikia message immediately, akanipigia simu. Kunipigia simu akaniambia ninaugua. Nilitamani kukuona, lakini nimesikia nimekuona. Na amerudi kwa roho moja.
Amerudi kwa roho moja. Wewe hebu chochote kilichopotea katika maisha yako, hebu ruka juu sema leo kitarudi.
Nipige picha.
Hey.
Ushuhuda wangu wa nne ni kupitia maji ya kati ya partnership.
Maji ya kadi ya partnership.
Nilichukulia wanangu maji ya kati ya niliwachukulia kadi ya partnership. Wakawa wametumiwa vifaa vya kiroho Kenya.
Sawa.
Mtoto wangu alikuwa ameanza mtihani kama leo, lakini vifaa vya kiroho vilimfikia baada ya siku 3. Nikamwambia jipake tu na useme Yesu wa ngomeni. Baada ya siku 3 akanipigia simu kwa video akicheka. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia, "Mom, I have passed my exam."
Kafaulu vizuri kabisa.
Yes, amefaulu. Yes. Hiyo ndio ushuhuda wangu.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Yesu angomeni anatenda miujiza hata mtu akiwa mbali. Hebu chapa tena makofi na vigelegele vikubwa. Sema amina nzito.